Huku mezani nikiandaa chai ya mkandaa na viazi vitamu, kitako na keti nilizamie na kulivalia njuga kwa utendeti hili la baba wa teknolojia, na mimi wako mhandisi Kahiga Mwangi. Februari tarehe 11 mwaka nao ni wa 1847, baba wa teknolojia kazaliwa. Thomas Alva Edison ndiye jagina ambaye aliamini uso wa teknolojia waweza kubadilika. Akiwa guramu wa miaka 12, Edison alipoteza uwezo wake wa kusikia. Hilo likawa pigo kubwa kwake, ila halikumzuia kuzikimbiza ndoto zake. Changamoto hiyo hiyo aliipalilia na kuwa chanzo chanya cha mafanikio yake. Alilipiga busu swala nzima na kulipiga pambaja kwa zuri kupatikana. Edison hakukomea hapo wala kukata tamaa maishani. Kila machweo alidemka kuchuuza nakala za magazeti. Kwa kweli msafiri ni aliye bandarini. Baada ya miaka kadhaa alibuni mtambo wa kipekee wa kuchapisha nakala zake. Papo hapo ndipo alipata nafasi ya kuanza maabara ya kisayansi na teknolojia iliyomsaidia kufanya utafiti. Hali hiyo ilimpa jina jipya la Baba Teknolojia. Kipawa unacho, nguvu unayo, pia umbuheri wa afya. Fanya hima, changanua ndoto zako, pasi na kujali kejeli, pigo na mitazamo hasi. Na kuaga kwa msemo, chanda chema mwishowe huvikwa pete.